A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpendwa mtazamaji wa KTV TZ Online. Hakikahiinifahariyetu. Karibu tena na tena katika mfululizo wa kipindi chetu cha Hadia Minallah, zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kipindi ambacho tunazungumzia masala ya tiba za kisheria au tiba za kisunna. Wa kuongozea kipindi si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika iman Saleh Albarawi, kijana wa tamaman, ambaye nitakayekuwa nawe mtazamaji mpendwa mwanzo mpaka mwisho. Lakini siko peke yangu, tunaye mgeni wetu ambaye Sheikh Salim Mardhia. Huyu bwana anatokea pale kituo cha Shifaa Herbalist Clinic. Umeona Sheikh, kwa sababu watu wanauliza Sheikh anapatikana wapi? Shifaa Herbalist Clinic iliyopo pale Amani Welezo, kiwanda cha mafuta, ndipo anapopatikana Sheikh. Tunasalimiana kwanza, alafu tunaendelea na mambo mengine. Naam Sheikh, salamu alaykum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Habari zaidi?
Alhamdulillah.
Tamaman kabisa, insha Allah.
Tamam, nashukuru. Jazakallah khair.
Wa anta kadhalika. Msalimie mtazamaji
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
kwa niaba ya mtazamaji. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Ya rabbi aghnina bil faqri ilaik wala takilna bil isti'na'i ank. Ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa qina sharra an-nifaqi wal munafiqin. Arhamna wa'afina wa'fu anna warzuqna wa anta khairur raziqin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa 'azimana wa 'azimana wa shafi'ina wa muallimana wa maulana Muhammadun sadiqul amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya maamkizi mazuri kabisa na shekhe wetu Sheikh Salum Mardhia, sasa tunaendelea mbele na kipindi chetu, na mada yetu ya leo tutazungumzia kuhusiana na husda au hasada. Na wanasema hasidi hana sababu, hasidi hana sababu, na ni kwamba hakuna husda isipokuwa kwa mambo mawili. Mambo gani haya? Sheikh insha Allah atatuchambulia pamoja na kutuelezea. Naam Sheikh, tuelezee kwanza nini hasad au nini husda, alafu baadaye inshallah tuweze kuturirika na uweze kutuambia kwamba hakuna husda isipokuwa kwa mambo mawili, ni jambo gani na jambo gani? Falyatafadhal mashkuran maajura.
Asante. Husda, hasadi ni maradhi mabaya mno, maradhi mabaya sana. Mwenye kuwa nayo maradhi haya amekula hasara kubwa, tena kuliko hasara ya kupoteza mali zako na kila kitu chako.
Tayyib.
Hasara ya hasidi ni kubwa mno. Hasadi imegawanyika. Mtume anasema la hasad, msihusidiane illa ithnatani, isipokuwa kwa mambo mawili. Mambo mawili unaweza ukayafanyia hasadi kwa sheria ya Kiislamu. La kwanza, rajulun atau Allahu malan, kijana ambaye Mwenyezi Mungu amempa mali, halafu akachukua mali yake akawa anaitoa zaka, sadaka, anafanya mambo ya kheri, na wewe ukatamani. Yani husda ni kuitamani. Maana ya husda ni kutamani neema ya mwenzako.
Tawalli zawali ni'mat ahli.
Naam akhi.
Naam.
Sasa ukaitamani vipi? Ukaitamani ile neema aliyokuwa nayo fulani, ana mali yule, anatoa zaka, anatoa sadaka, anatamani na mimi niwe kama yule kijana, nipate mali yake kama ile, nitoe zaka na nitoe sadaka, nipate mali kama ile, sio nipate mali ile, nipate kama ile au zaidi ya ile, lakini sio husda kwamba imtoke yule ile mali aliyokuwa nayo.
Kama ile. Tayyib.
Jeuri, anajiona yeye anacho, anatutambia mtaani, anajifanya yeye ndo ndava, anajiona yeye kwa sababu ana vipesa vyake vinamshughulisha. Hii husda mbaya. Lakini husda inatakiwa ni kutamani neema ile na wewe nayo kama ile, ukafanye mambo ya kheri zaidi kuliko yale, ili uende zako peponi, uende mahala pazuri, janna, katika mabustani ya milele huko.
Amin. Na hii ni ya kwanza. Ya pili?
Ya pili, rajul atallahu ilman, kijana ambaye Mwenyezi Mungu amempa elimu, ana ilmu kubwa, doktor, amesoma, ana master of bachelor, ana degree, ana diploma.
Naam.
Ukatamani na mimi natamani niwe kama yule, nipate ilmu kama aliyokuwa nayo, niwasaidie watu.
Nipate ilmu ya udaktari niwatibu watu.
Naam.
Nipate ilmu ya kusomesha niwasomeshe watu. Nipate ilmu ya kuendesha ndege niwafundishe watu, ili umma upate kuwa unajua mambo haya, ilmu hii niitoe.
Naam.
Hii ni husda nzuri, lakini zilizobakia zote husda mbaya. Sasa watu leo wanahusudu hasadi mbaya, na hasadi mbaya inampelekea mpaka mtu kwenda kufanya uchawi. Yani hasidi anakuanza kukuhusudu kwa neema. Amezaliwa mtoto leo, mashallah, kisha kuzaliwa watu wanakuja kumwangalia mtoto mchanga.
Naam.
Akisha kufika pale anamtizama mtoto, anaanza mtoto hili lina minywele. Hasadi mbaya. Nywele, mimi mwanangu hana nywele, tizama minywele hiyo. Siku mbili tatu mtoto anakuwa kipara, anaanza kufanya vidonda vya kichwa. Unajiuliza ni kumbe hasadi ya mdomo tu, ni kalamu tu basi, wala hajaenda popote, isipokuwa tu ile chuki na kudhihirisha ubaya wake na kukuchukia kwa sababu ya umezaa.
Tayib.
Unapata maradhi, ama mama kidonda hakiponi, ama matatizo mengine mengi yanatokea kutokana na hasadi. Mambo mengi tuna mahasidi sasa hivi ndio waliojaa katika ulimwengu, kila pahali. Ukienda kanisani huko utakuta mahasidi, kwa nini yule padri? Ukienda misikitini utakuta hasidi, kwa nini yule kapandishwa cheo sasa hivi ni shekhe, ni imamu, kwa nini? Yani kila mahali. Na hasadi ingekuwa inauzwa, ingekuwa inauzwa kwa bei yoyote, mashekhe wangenunua, halafu watu wengine wote wakakosa, wangenunua.
Mashekhe wangainunua. Kwa nini unasema hivyo?
Baadhi ya mashekhe wana husda mbaya sana, hawapendi kuona wenzao wana ilmu kama yao au zaidi, au mtu anafanya kitendo kizuri.
Tayib. Naam.
Baadhi ya mashekhe, sio wote, unafahamu eh?
Ndio, baadhi umesema vizuri sana na baadhi ya mashekhe.
Baadhi ya mashekhe, kwa sababu wao wamesoma ilmu si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si kwa ajili wapate radhi za Allah, si kwa ajili wafikishe dawa, si kwa ajili wasaidie watu.
Naam. Naam.
Wamesoma ilmu ili kutaka kuonyesha kwamba wao ni wao na nyinyi ni nyinyi. Hii ndio hasadi mbaya, mtu kujifaharisha na kujiona yeye anajua zaidi kuliko mwingine. Sasa husda inachoma mti,
Ina kivipi Sheikh?
inachoma mti. Naam, hasidi anaweza akautizama mti kwa macho yake ya husda, mti ukawaka moto ukaungua, ama asubuhi ukakuta ushakauka.
Husda.
Husda. Watu wengi leo yameharibika maisha yao kwa sababu ya kuhusudiwa. Hasad imejaa. Nimekwenda Oman mimi, sehemu za Al-Ansab na kila sehemu, nakuta watu waliopigwa hasadi, maisha yao hawajui, ups down, jini chini juu juu chini, hajui anafanya nini.
Naam.
Ukimtizama mtu anakuelezea background ya maisha yake, unagundua kama huyu alihusudiwa, ni hasadi. Kwa hiyo unamfanyia dua za kuondosha, kuna dua maalum za kuondosha hasadul aini na hasadi zote unamfanyia mtu aliyefanyiwa vitendo hivyo.
Naam, inshallah unamfanyia mtu ambaye aliyefanyiwa vitendo hivyo. Tunaendelea na hii ni KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu, na mimi hupendelea kuongezea kusema ni fahari yetu kweli, na hususan vipindi kama hivi alhamdulillah, na shekhe akiwa anatiririka vizuri. Pale umezungumza kitu shekhe kwamba kuhusu mtu anaposifu kitu anasema mtoto huyu mzuri,
Kwa nini usiseme mashallah?
ina maana unatakiwa
Kwa nini Mtume anasema unaposifu chochote hujakatazwa kusifu, lakini sema mashallah.
tayib.
Kila kitu unachotaka kukisifu lazima utangulize mashallah.
Naam.
Ndivyo tulivyohusiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili iondoke hasad. Unafahamu eh?
Naam.
Nguo ile nzuri aliyovaa shekhe wetu pale wa tamaman, mashallah.
Watamam. Naam.
Usiseme tu kanzu nzuri, siku ya pili inaungua.
Masha.
Baba, kanzu nzuri kavaa Sheikh Salum Maridhia, mashallah. Baba, mtoto huyu amezaliwa ni mzuri, mashallah. Tena unaweza ukatanguliza mashallah kabla ya sifa.
Tayib.
Unafahamu? Mashallah fulani ni mzuri.
Mashallah barakallahu Sheikh. Sasa unajua ni mada ya husda na hasidi hana sababu.
Hasid hana sababu.
Kila nukta kuna mambo ya hasadi, mambo ya kazini na kila sehemu.
Naam.
Tuwatizame sasa shekhe hawa ambao wakati mwingine mtu kasoma, ana elimu yake na mavyeti chungu mzima, lakini anahangaika kuweza kutafuta kazi. Au utakuta mtu anatoka hapa labda ima ubaharia na nyingineyo, akifika kule inakuwa ni mtihani. Sasa je, hii nayo vipi shekhe? Inaingia katika swala la husda au inakuwaje?
Hii ni sihir. Huu ni uchawi amefanyiwa, uchawi wa kuhangaika urur na dunia, tembee tu bila mafanikio.
Nani anofanya sasa?
Wachawi.
Wachawi.
Wachawi. Yaani wachawi anaweza akatoka hasidi kwa sababu ya husda yake juu ya ilmu yako, akaenda kwa mchawi.
Naam.
Hasidi anaweza akawa mtu hasidi lakini si mchawi. Akatoka mtu akaenda kwa mchawi, sasa nataka unifanyie kazi. Mchawi akajiekti ni mganga. Hawa waganga kuku hao wanaodhalilisha watu.
Hebu rudia tena hapa vizuri kwamba uchawi na hasad ni tofauti, sio kitu kimoja.
Tofauti. Tofauti. Ila hasidi ni mtoto wa wachawi.
Hasidi ni mtoto wa wachawi. Kwa hivyo mtu anaweza akawa hasid lakini asiwe Tayyib.
Akasi mchawi, lakini mtoto ni mtoto wa uchawi.
Naam.
Ila yeye ile kutoka sasa kwa kuungulika juu ya neema yako, akaacha shughuli zake mpaka akaenda kwa mganga akupige jini au akuumize. Hasidi ndogo hiyo.
Sio ndogo.
Halafu akifika pale anaambiwa nini, nataka mumalize huyu, niko tayari kutoa chochote. Na hasidi yuko tayari atoe chochote, neema yoyote aliopewa yuko tayari, ili mradi wewe uharibikiwe.
Tayyib. Na ile mnatufundisha mnasema kama mtu ana ekari 5 au 10, mtu ana kiekari chake kimoja, bora achome moto liungue lake, ziungue na zile zote.
Yeah, zote ewa anaona bora achome moto.
Tayyib.
Hasidi hata wewe una kidogo yana kingi, yuko tayari aangamize chake chote, lakini na wewe uharibikiwe kabisa.
Naam. Sasa Sheikh, katika hili la mambo ya husda au mambo ya hasad, hawa watu hawa inakuwaje? Yani tunawasaidia vipi ili kuweza kuwatoa kule, kama watu wanataka kuelekea kwenye ushirikina, tuwalete katika tiba sahihi za kisunna?
Ukiona dalili za kutokuwa na mafanikio katika maisha yako, na umehangaika sana kutafuta ilmu ya mafanikio, lakini ukakuta dalili, kila dalili zinaonyesha kwamba wewe si mtu wa kufanikiwa, basi jichunguze, naona kwamba hiyo ni husda maalum imekuingia katika mwili wako, na sasa ishageuka, ishakuwa ni sihir inakutawala.
Naam. Naam.
Sihiri ziko za batan, hii sihiri tutaizungumza tena siku za mbele, lakini tunazungumzia hasadi.
Tena naam.
Inawezekana umehusudiwa wewe uhangaike. Sasa ukiona dalili, mathalan wewe unakwenda kutafuta kazi, unapeleka vyeti vyako na wenzako wanapeleka, wenzako hawakufikia daraja uliokuwa na wewe ya ilmu, lakini wao wanafaulu na kupita, wewe unaambiwa jibu mwakani, jibu baada ya miaka 50, na unakuta kila siku hakuna jawabu.
Naam. Tayyib.
Ukikuta wewe kwamba unaeka machungwa yako pale, unataka kuuza burtukal, haya umeweka, umepanga uuze tena mazuri, lakini hakuna mtu anayepita kuyanunua, umehusudiwa.
Naam.
Ukikuta wewe kwamba unachukiwa na watu bila sababu, hasidi inaweza kukufanya kwa sababu anakwenda anashirikiana na wachawi, ukatiwa sihri katika mwili wako, ukawa na nuksi na mikosi, ikawa kazi yako wewe kuchukiwa bila sababu mpaka ndani ya familia yako.
Naam. Naam.
Yani mtu anachukiwa na mama yake aliyemzaa, au mama anachukiwa na mtoto wake. Umenifahamu vizuri eh? Ukakuta wewe huna mafanikio katika kila jambo, litaharibika tu na kuvunjika. Hiyo ni husda. Na hasadi hii unamsaidiaje? Unamweka chini mtu aliyefanywa hasadi.
Tayyib.
Unafahamu eh?
Naam.
Unachukua maji katika maji ambayo Mwenyezi Mungu ameyaumba, na unaona shekhe unakunywa maji hayo. Unachukua maji haya ambayo yanaitwa maji yote.
Alhamdulillah.
Chukua maji ya pango, maji ya kisima, maji ya bahari, maji ya Zamzam, maji ya umande. Unachukua. Ukishakuchukua yale maji unayasomea katika aya nzito nzito za kuondosha husda.
Tayyib.
Siwezi kuzisema hapa, lakini kuna aya maalum hizi zinatoa husda kwa mtu aliyehusudiwa.
Naam.
Ukishakumsomea yule mtu, kuna kisomo kinaitwa Hizbul Wikaya liman arada wilaya. Najua Hizbul Wikaya liman arada wilaya.
Hizbul
Hii anakaa kwenye kiti mtu aliyehusudiwa, kisha anachukua miguu yake anatia kwenye bahari, wala si ushirikina, bali unatia katika maji ya bahari na maji ya kisima na maji ya pango yaliyochanganywa, yanatiwa katika beseni moja, mtu anatia miguu yake, mtu aliyehusudiwa.
katika naam. Naam.
Sasa unataka yule mtu kahusudiwa, husda gani? Lazima ujue. Ndio lazima kwanza aje umuulize.
Mambo ya kipaji hayo sasa.
Haya, ewa. Ufahamu, ala, wewe husda gani? Mimi husda yangu sipandi cheo. Kazini nadharauliwa kila siku na nastahiki nipande. Ya cheo kuna dua maalum za kumfanyia mtu apande cheo.
Kwa hivyo cheo huwezi ukakanyaga maji.
Unakanyaga maji kisha unatia miguu yako katika maji haya. Halafu anakuwekea mtu ambaye anafahamu visomo vile mkono kwenye kichwa chako, anakusomea Hizbul Wiqaya liman arada wilaya. Yani Hizbul Wiqaya, mlango maalum wa mtu aliyokuwa chini kumnyanyua, kumweka katika nafasi anayostahili kukaa. Basi anapanda kabisa kabisa. Mimi nakwambia anapanda, manake Qur'ani haisemi uongo.
Tayyib.
Nafahamu eh?
Naam.
Anakuja mtu mwingine anasema, mimi bwana, kila ninalolifanya silo, nikiomba kazi sipati, nikiuza vitumbua vyangu haviuziki. Unamfanyaje? Unamsomea Wirdul Latif, mlango wa kufunguliwa neema, ambao huu watu wamefunga milango. Kuna watu wanafungwa riziki zao kwa ushirikina, uchawi, kutokana na hasadi zimezidi mpaka milango yako ya riziki inafungwa. Sasa kufungua nini? Kufungua pingu zile, funguo yake ni Wirdul Latif. Unamsomea kisomo cha Wirdul Latif.
Nifahamu eh?
Tayib.
Kul huwallahu tatu, kul a'udhu birabbil falaq tatu, kul a'udhu birabbin nas tatu. Halafu kuna baadhi ya ayati katika aya min alqur'ani na kuna dua nzito nzito mule ndani. Allahumma nasrahum wa fatahahum wa nusrahum wa nurahum wa barakatahu wa hudahu. Zipo nyingi. Amba anasomewa mtu, akishakusomewa unamsomea kwa nia, msomaji awe na nia. Na yule anayesomewa akubali kwamba hapa mimi nasomewa hivi vitu, Mungu ataninyanyua na mambo na watu wanapata kazi kupitia hivi. Alhamdulillah, tunakutana na sisi na watu wanakuja wana vifungo wanapata kazi. Tunakutana na watu wana maradhi makubwa, wanaonekana kabisa mtu ana cancer stage 4, kumbe si cancer, isipokuwa karogwa. Unafahamu? Tunasoma visomo inatoka, anapona. Kwa maana kwa nini kinapo so mimi Maridhia ninaweza kumponyesha mtu?
Naam.
Allah anamponyesha kupitia nia yangu na kile kipaji alichonipa Mwenyezi Mungu na kile ninachokisoma ninavyokiamini, basi mtu anapona.
Tayib.
Unafahamu eh? Hivyo ndivyo hasadi inavyoondoka. Lakini hasadi ni kitu kibaya, na kuna vazi maalum unamvalisha mtu la kisomo hili, akitokea hasidi mpya akikuhusudu sawa sawa na mpira uliopiga katika ukuta, inamrejea mwenyewe hasadi. Na hichi kisomo nakipenda sana kuwafanyia watu, ili sitaki kulielezea hapa, naliweka katika mafumbo.
Hili vazi linakuwaje? Tunaliweka katika hali ya mafumbo.
Maana akikupiga hasidi, hasadi yake ya kukuroga ama kwenda kwa wachawi ama kukutupia majini, kuna mada huko zinakuja za kutupiwa majini. Umenifahamu vizuri eh? Sasa unafanyaje? Hichi kisomo ukimsomea mtu yule ni sawa na umemvalisha vazi la chuma. Halafu mtu akimpiga ile hasadi yake inagonga kama kwenye ukuta, inarudi kwake yule mtu aliyepiga mara tano zaidi na muumiza yeye.
Manake shekhe, nilikuuliza kwa sababu ni kwamba ili vazi nilikuwa nataka nikusudie kwamba mtu analivaa anakuwa anatembea nalo au pale wakati akisoma, lakini unasema kwamba tuliache
Kwani wachawi wakifanya uchawi tunawaona?
hatuwaoni
Ni siri hizi. Kuna ilmu sirri wa asrar, sirrul asrar wanazifanya hizi sirrul asrar zinaonekana na watu wacha Mungu na watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa daraja na kuwanyanyua kuonyesha mambo
Naam. Tayib, asante sana kuwaonyesha mambo mtazamaji, ni kwamba tunaendelea na KTV TZ Online, na vile vile hakikisha kwamba wakati unapokuwa pamoja nasi kuweza kusubscribe katika YouTube ili mambo yawe sawa sawaun bin sawia. Na mada yetu tunayoendelea nayo ni kuhusiana na swala la hasad. Shekhe, kwa sababu ya wakati, kwa kumalizia malizia kuhusiana na hii swala la hasad, kwa sababu unajua hasad bwana ni mtihani sana, na Mtume sallam anazungumza ile kwamba husda inakula mema
kama yakulu nar alhasanat hasanat,
kama moto unavyokula, yani unakula mema kama moto unavyokula kuni.
kuni
Hasara gani ambao wanaoipata hawa watu ambao wenye kufanya hasad? Kwa sababu kama wanasema wako mashehe, wako hata ndani ya familia, hawana faida.
hawana faida, hasara kubwa tu, kwa sababu kwanza unaifanya hasadi kwa mtu, unapata nini?
Ni hasara gani? Na
Na mtu anakufanyia hasadi saa nyingine kwa kitu ambacho yeye hawezi kukifanya.
ndio.
Mathalan, shekhe, wewe unaendesha gari, dereva mzuri, mtu anakufanyia hasadi kwa sababu wewe unapendwa kutokana na udereva wako, na yeye gari kuendesha hawezi.
Na na
Manake angalau ingekuwa anakufanyia hasadi na yeye dereva mzuri zaidi yako, ambapo wewe uondoke akae yeye, ionekane mambo mazuri zaidi, yeye hawezi. Ina maana anaharibu ofisi ya mtu. Yaani kuna watu wanawafanyia watu husda katika ofisi zao, halafu wale watu wanaondoshwa kazini, wanakuwa hawana kazi tena. Unafahamu eh? Akishakuwa hana kazi tena, yeye hawezi kukava akatengeneza vizuri. Unafahamu? Ili mradi tu kwa nini fulani. Yaani hasidi hataki kukuona hata riziki unatia mdomoni.
tayib.
Hasidi hataki kukuona hata wewe unapiga mswaki. Hasidi hataki kukuona hata unacheka. Kila siku anapenda kuone una huzuni. Tena hasidi mbaya ni hasidi wa karibu, anayejifanya rafiki yako, anayejifanya sahiba yako, anayejifanya anaumia na matatizo yako. Akiwa karibu na wewe, ukimsikitikia shida zako, anakwambia pole sana, lakini rohoni mwake anaona naam, kumbe nilolifanya linajibu, wacha upate mabalaa zaidi ya hayo. Mwenyezi Mungu atulinde na mahasidi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe mbali na hawa, na Mungu ajalie tufate hivi visomo alivyotuhusia Mtume vya kuwafanyia watu ili waondokane na hasadi, maisha yao yakae vizuri.
Amin. Amin.
Na haichagui. Hasidi anaweza kapigwa Muislamu, hasidi anaweza kapigwa Mkristo, hasidi anaweza kapigwa mtu asiyekuwa na dini, hasidi anaweza kupigwa baniani, kila mtu. Kwa hiyo yoyote ambaye ana matatizo ya husda, kahusudiwa kutokana na dalili nilizozitaja, afanye maarifa yake, amuone shekhe yoyote wa karibu anayesomea watu, aende akasomewe, au kama ataweza kuja kwetu sisi, bali faliyatafadhal mashkura.
Falyatafadhal mashkuran maajura. Na mimi shekhe ndo ninavyopenda hivyo, kwa sababu kuna mwingine anaelewa, anaania umimi moja kwa moja, anasema njooni kwangu, lakini wewe umetoa fursa ya kwamba watu waende popote wanapotaka.
Naam,
Lakini kwa mtu mwenye maarifa bila shaka atakuwa kishafahamu. Na mimi ninasema twendeni kwa Sheikh Salum Mardhia, Shifa Herbalist Clinic iliyopo pale Amani Welezo, kiwanda cha mafuta.
hii ni fahari yetu.
Basi ukifika pale mambo yanakuwa yapo tamaman kabisa. Lakini kwa zaidi unaweza ukachukua mawasiliano ambayo yapo katika kioo chako hapo kwa kuwasiliana na Sheikh juu ya mambo ya dua, juu ya mambo ya tiba na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini wakati ni ukuta, tukishindana nao tutaumia. Fuatilia kipindi hiki kupitia KTV TZ Online. Hakika hii ni fahariyetu, kila siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Na mpaka hapa hatuna la ziada. Tukutane tena awamu inayofuata. Akuagae si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika iman, Saleh Albarawi, kijana wa tamaman. Mpaka mara nyingine tena, ni kuaga kwa kukwambia assalamu alaikum wa billahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa.